Rais Uhuru Kenyatta leo ameomba msamaha kwa taifa kufuatia dhulma walizopitia mikononi mwa polisi wakati wa kutekeleza amri ya kutotoka nje usiku. Yamkini serikali haina budi ila kutoa msaada wa dharura wa chakula kwa wasiojiweza ili kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona humo nchini. Wataalamu wanalaumu serikali kwa kile wanachodai ni kusuasua kuchukua hatua muafaka mapema, na wanasema kwamba iwapo suala la lockdown halitochukuliwa kwa makini, huenda taifa likalemewa na haswa sekta ya afya ikalemewa na idadi kubwa ya maambukizi.
Mtiifu. Najua masaa ikifika ni kuingia home mapema. Bizi imekuwa too down sana. Ile mapato tulikuwa tunapata hapo kitambo na saa hizi hazipelekani. Unatoka unapata ile kidogo unaikula hiyo siku. Kabla curfew kulikuwa active. Lakini tangia gava itangaze history ya curfew, wateja hata kuja kwa soko iko deserted.
Pablo Kinyanjui ni miongoni mwa wafanyabiashara wa mwisho kuondoka katika soko la Kenyatta baada ya amri ya kutokuwa nje baada ya saa 1 kutekelezwa kuanzia wiki jana.
The idea of invoking that act and the idea of putting the curfew, as it were, is intended to cut the chain link on the disease, because the disease is transferred from person to person.
Inamchukua Kinyanjui dakika 15 pekee kufika nyumbani kwake.
Sasa hizi tuko na toi home, na ukiwa na watoi home unajua wanakula unga hata ikifunguliwa wanakula kama mchwa, na furthermore hawaendi chuo na hatupati do, na chuo zikitinguliwa pia teacher anataka do. Kwa hivyo hii curfew inatuumiza. Kama maisha ingerudi tu poa tungeshukuru.
When they were being asked to close the airport, they failed to do so. So they imported the disease. Now the disease has been imported. It is not a community disease because it's been imported. Now what they needed to do was not this curfew. This curfew is ineffective. Go to any town. Go to Nakuru here. People are all over. Go to Nairobi, they are all over. People are mixing. What they needed to do was a complete, total 21-day lockdown. Immediately.
Hii leo ni siku ya 6 tangu kutekelezwa kwa amri ya kutokuwa nje baada ya saa 1 usiku.
And government is not helpless in doing that, because we have the chiefs, the chief chiefs, the Nyumba Kumi. So there is an infrastructure for identifying the vulnerable and taking care of them, and then announcing a complete 21-day lockdown in order to break the chain link of this disease.
Do we have enough food to feed those people who will be staying at home? That becomes a big challenge. That can our economy support that?
Juu watu wengi ni wale watu wanaenda job wa hustle ile hand to mouth. Hata kaa pia mimi nimefanya ile shopping kidogo, lakini sioni ni kama naweza nikakaa zaidi ya wiki 2 kwa nyumba, itakuwa noma.
The idea here is really is very simple. It's in delivery of sustenance to the common Kenyan, so that you can now declare a viable lockdown.
Kenyans should prepare themselves for stiffer measures that the government is going to take.
Kwa sasa Kinyanjui na mamia ya wafanyabiashara wa mapato madogo wanatumai kuwa hali ya kawaida itarejea haraka. Seth Olale, NTV.